Crying tears.
Haya, asante sana. Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi, kipindi kinacholetwa kwenu na kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Naomba unisikilize, nataka kuongea na wewe ambaye umekata tamaa katika maisha yako, ni mtu ambaye unateseka na matatizo mengi, unasumbuliwa na matatizo mengi mpaka imefikia hatua unasema basi, ni bora tu nife, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa karibu na mimi wa kunifariji, kila nikiangalia kushoto na kulia sio ni mtu, maisha yamekuwa ni magumu, sina kazi, sina mume, sina mke, sina watoto, sio ndugu. Kwa maneno mengine, nimeachwa peke yangu hapa nilipo, ninateseka, ninataka kufukuzwa kazi, sina shughuli yoyote. Kwa hiyo wewe ndiye ambaye ninazungumza na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Jumapili hii tutakuwa na huu mkutano maalum wa wewe ambaye unateseka, wewe ambaye unataabika, kwa sababu neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo 11:28 anasema, njoeni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo ni mzigo gani ambao umekuwa mzito kwako? Tunakukaribisha Jumapili hii kwenye ibada ya saa 4 kamili asubuhi, ambapo kama utakavyokuja hakika utakutana na Yesu. Sio sisi wachungaji wala sio shemasi, utakuja kukutana na Yesu ambaye huyu Yesu kama ukifungua moyo wako ukimpa yeye nafasi, kuwa na uhakika atakupa amani, atakupa furaha, atakurejeshea kile ulichokipoteza, atakurejeshea afya yako, atabariki ndoa yako, mahusiano yako, kazi zako. Kwa maneno mengine, unachotakiwa kukifanya ni kutoka hapo ulipo na kuja kwa Yesu. Kulalamika, kulia haitakusaidia. Kulalamika kwa watu wengine na tatizo hili na tatizo hili, hakuna yote atakaye kusaidia. Ndio maana pengine unasema hapo, nimeacha niko peke yangu. Yesu ndio yeye atakaye kusaidia. Kwa hiyo Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi tukutane katika makanisa yetu yote ya Universal, ambapo tutakuwa na haya maombi maalum. Wewe unayeteseka, wewe unayetabika, mwanaume, mwanamke, njoo kwa Yesu na yeye atakuweka huru. Hapa kanisa letu la makao makuu Chang'ombe tunatazamana na chuo cha ufundi VETA, na pia tunalo tawi letu jingine Mtoni Mtongani pale tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Tuna kanisa letu jingine Ukonga Mzambarauni, uwanja pale wa shule ya msingi Mzambarauni, tuko pale Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi, na tunalo pia Yombo Vituka Lumo Mwanzo kwa Masai muuza maji. Kwa hiyo Jumapili hii ndugu yangu, njoo ukutane na Yesu, sio sisi wachungaji, njoo ukutane na Yesu, weka imani yako kwake, atabadilisha maisha yako. Sikiliza ushuhuda, sikiliza na pale tunapopatikana. Mungu akubariki. Kesho Jumatano askofu atarudi tena hapa na kipindi cha Futa Machozi.
Listen now to the result of faith.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Oliva Mwadisa.
Oliva.
Ndio.
Sasa Oliva, unasema kabla tuombe ulikuwa unaumwa bado na macho.
Nilikuwa naniuma kwa sababu nilivyofika hapa bado yaani macho tangu nimetoka nyumbani kwangu macho yalikuwa yananiuma sana.
Ilikuwa inawasha sana.
Yanawasha afu yanatoka machozi. Sasa ilikuwa yanatoka machozi nikifuta ndo yanazidi zaidi.
Kwa hivyo kufuta machozi badala ya pungue yanazidi.
Yanazidi zaidi. Nikiniambia nifumbe macho ndo nikifumbua nasikia tena yananiwasha alafu yanatoka yale machozi kwa haraka.
Sasa tumebariki maji, umeitumia asubuhi ya leo. Tumetumia, tumetangaza uponyaji. Unahisi vipi sasa? Umefungua macho sasa hizi? Inawasha?
Hapana, haiwashi.
Funga tena ufungue. Fungua tena. Inawasha?
Hapana.
Imekuuma kwa siku ngapi magonjwa?
Yaani mpaka leo ni siku ya 4.
Siku ya 4.
Ndiyo.
Lakini sasa hivi imeisha.
Ndiyo.
Mizizi yake imefanya nini?
Imeachia.
Imeondolewa.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Sawa.
Pamoja pamoja.
Pamoja.
Watu wa Mungu, pigie Yesu makofi.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko.
Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.